Kiacha kumtangaza Mtume, watatutangazia Zuchu, watatutangazia Diamond, ndio tutawashika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunayo haki ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo anazotupa. Zipo neema ambazo kama tungekuwa tunanunua tungekuwa tumeshakufa, kama neema ya kupumua na zinginezo nyingi, neema ya kuona. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru kwa neema kubwa ya kutujalia kuwa Waislamu, lakini tunamshukuru kwa neema kubwa ya kutujalia kuwa katika umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad na radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba. Baada ya hili basi, na mimi niwashukuru viongozi kwenye ratiba yao kwamba na Kapipi aseme, niwashukuru sana, lakini pia kuendelea kumwombea dua mlezi wetu, baba yetu na kiongozi wetu na shekhe wetu wa mkoa, kuendelea kutulea vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na kuendelea kumhifadhi ili tuendelee kuvuna. Shekhe wetu wa mkoa ni sawasawa na maji yaliyo matamu, kisima cha maji matamu, kila mmoja anaenda anateka kiasi chake anakwenda. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi. Baada ya hili nimshukuru pia na baba yangu hapa Sheikh Yunusa kwa kupiga simu, bana, wewe ni mwanangu, hakikisha unafika. Mheshimiwa, nimefika. Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi. Baada ya hili mimi niseme kidogo. Kwanza ni kuombeni tuendelee kufanya mahafali haya, tusiache haya mahafali. Haya yana msingi mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Wale wataalamu wenyewe wanasema nahnu fi haja ala hadha durus min anwa'i al-mahfal lianna fihi thamaratu ijabiyya, fahunaka ijabiyya wa salbiyya, fahuna thamaratu ijabiyya liannana nahtafilu wa nu'alinu rasulina Muhammad wa nurabitu almuslimina fi aqidati aliman walislam wa bisirati nabiyina Muhammad liyakhudhu minhu alqudwa waluswatu alhasana. Haya mahafali haya yana maana kubwa, tusiache. Msingi wake mkubwa ni kuhakikisha tunamtangaza mtume wetu, na ndani yake tunakuwa na mafanikio chanya, tunakuwa na mafanikio makubwa ya kumtangaza kiongozi wetu, ambaye kiongozi huyu alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuondoa katika giza la kuabudu masanamu na kutuweka katika nuru ya Uislamu. Tukatoka katika maisha ya mtu anamuingilia mama yake, mtu anamuingilia dada yake, tukawa katika maisha ya maadili yaliyo mazuri. Kuna msingi mkubwa sana wa kuendelea kuyafanya mahafali haya, ni ili watu waje wamsikie mtume wao, lakini waige yale mazuri yaliyokuwa anayafanya mtume ambayo yameelekezwa na wale viongozi. Katika surati Zukhruf aya 44 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. E Muhammad, yashike yote ambayo niliyokupa, Hakika upo katika njia iliyonyooka. Qur'ani hii nimekupa wewe, na wewe uende kuwafundisha umma wako, na nyinyi wote mtaulizwa, mlifikisha? Mtume ataulizwa kama alitufikishia, na sisi tutaulizwa tuliyatumia yale mtume aliyotufikishia. Tukiacha kumtangaza mtume, watatutangazia vitu vingine, tutavishika. Leo wametangaza ushoga, dakika moja tu dunia nzima inamuelewa Pididi. Dakika moja tu katangazwa, dakika moja dunia yote inamuelewa. Leo wamemtangaza mtu mmoja anafanya kazi serikali ya Ghana. Yule bwana ametembea na wanawake 4,000. Mtu huyu wametangaza uzinifu dakika moja tu, watu wote wamejua. Sasa tukiacha kumtangaza mtume, watatutangazia Zuchu, watatutangazia Diamond, ndio tutawashika, kwa sababu tumeweza kumtangaza nani? Mtume. Tutakosa vijana wenye maadili mazuri. Ukiwasimamisha wa vijana wote ukaanza kuimba tu hani, wote wataitika hao. Lakini ukimtaja mtume wote wanakaa kimya. Haya mahafali haya yana maana kubwa sana tena sana. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi mwema alokuja akatufundisha mambo mazuri, mpaka katika maneno yake mazuri anasema makana li'ana wala fahisha wala sabba wala ayaba. Mtume alifundisha, hakuwa na tabia ya kulaaniana, wala mtume hakuwa na tabia chafu, wala mtume hakuwa anatukanana, wala mtume hakuwa na tabia ya kumtoleana aibu, anamwaibisha mtu. Sasa leo si tunazo tabia za kutukanana. Unamwita mtoto wako we mbwa we. Sasa huyu baba na mama waliomzaa yule mtoto wanakuwa wakina nani? Wanakuwa mambwa makubwa makubwa. We, haya mtume anatukataza. Ndio Qur'ani inasema wasaufa tusaluna, mtakuja kuulizwa. Muhammad utaulizwa, uliwafikishia, na umma tutaulizwa yale mtume alituletea tumeyashika. Tujenge maadili mazuri, tuwe watu wema, tuwe Waislamu wenye adabu, lakini wenye kuswali. Kama vile tukitoka hapa subuhi mtu amelala hana habari. Tujitahidi sana tumfuate mtume, tufuate yale yote aliyokuja nayo mtume. Lan tastatia an tasila ila Allah, huwezi ukamfikia Allah. Walan tastatia an tuamila maa Allah, huwezi ukafanya matendo yoyote Mungu akayakubali ila min babi rasulillah, mpaka upite kwenye mlango wa mtume. Mahfali haya yana maana kubwa, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya.